Namna jamii kutoka kaunti za Marsabit na Isiolo zinaendelea kukumbwa na changamoto si haba, haswa kutokana na mizozo ya umiliki wa ardhi, huku wahisani wakilaumiwa kwa kuhusika na unyakuzi wa mashamba kwa ajili ya miradi yao ya kibinafsi kinyume na sheria ya ardhi ya mwaka 2016 inayoangazia jinsi ya kuhusisha jamii. Jamii hizo sasa zinataka serikali kuingilia kati na kuwasaidia kwa usajili wa ardhi ya kijamii ili kuzuia mzozo unaotokota.
Ni mkutano uliohusisha viongozi na wazee wa vijiji mbalimbali kutoka kaunti za Marsabit na Isiolo kwa nia ya kujadiliana kuhusu njia mwafaka za kutatua mzozo uliokuwa ukiendelea kati ya jamii husika, hususan masuala ya ardhi ya kijamii. Mkurugenzi wa shirika la mikakati ya kiasili na maendeleo ICED anasema changamoto kuu inayokumba jamii wakati wa kusajili mashamba ni ukosefu wa uongozi mwema pamoja na ukabila.
Wale ambao wanahusika katika kuimplement hiyo Community Land Act hawajaweza kujishughulisha vilivyo. NGOs wamejaribu kwenda kutembelea katika community wengi kuwahamasisha, lakini hiyo jukumu sio ya NGO peke yake, ni jukumu ya kila mtu, ni jukumu ya viongozi, ni jukumu ya county.
Kufikia sasa ni jamii za Rawana, Walda, North Horr na Gurapo, kaunti ya Marsabit pekee zimejitokeza kusajiliwa upya chini ya sheria hizo za umiliki wa ardhi ya kijamii.
Saa hii hata sisi wakina mama tuko na nguvu sana kama wazee, lazima tuingie hata kama wazee. Saa hii kama hii CLMC tuko wote na wazee.
Mbali na masuala ya sheria, itikadi za mila za kale zinazuia kina mama kumiliki ardhi, jambo ambalo shirika hilo linajitahidi kuondoa ili kuwawezesha wanawake kupata haki ya kumiliki mashamba. Helen Aura, NTV.
Zaidi ya wakazi